Shukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi nyingine, lakini mwambie Bwana, katika yote bado ninakuamini na katika yote bado ninaikumbuka ahadi yako, bado ninaikumbuka ahadi yako, bado ninaikumbuka ahadi yako, bado ninaikumbuka ahadi yako. Kwenye shida zangu bado ninakumbuka ahadi yako, kwenye mabonde bado ninakumbuka ahadi yako, bado ninakumbuka ahadi yako. Na ahadi yako inasema ya kwamba utakuwa pamoja nasi hata ule ukamilifu wa dahari. Bado ninakumbuka ahadi yako, hata kama nipo kwenye shida, lakini bado ninakumbuka ahadi yako. Ninajua ya kwamba nipitapo katika maji mengi, maji hayataniangamiza, maji hayataniangamiza. Hiyo ni ahadi yako, hiyo ni ahadi yako. Bado ninakumbuka ahadi yako. Ahadi yako ni ya kweli, e Bwana. Ahadi yako ni ya kweli, e Bwana. Ahadi yako ni ya kweli Mungu. Ulichokisema kwenye maisha yetu Mungu ni lazima kiweze kutimizwa, e Bwana. Haijalishi leo tunapoyatazama mazingira, mazingira tunayaona kama ni kikwazo ya kutimizwa kwa ndoto zetu. Mazingira tunayaona kama vile ni kizuizi ya ndoto zetu kuweza kutokea. Lakini katika mazingira hayo hayo magumu bado kuna ahadi yako. Yusufu alipokuwa gerezani, mazingira ambayo hayakuwa rafiki, mazingira ambayo hayakuwezekana, lakini wewe ulitengeneza njia mahali ambapo hapana njia. Wewe Bwana ulifanya mahali ambapo watu hawakutegemea. Hata ndugu wa Yusufu walijua ndio mwisho wa zile ndoto za Yusufu. Walijua kwamba wamemmaliza Yusufu, walijua kwamba Yusufu ndio mwisho wake. Lakini pale ambapo wanadamu wanafikiri mwisho, ndipo Mungu unapofanya mwanzo, ndipo Mungu unapofanya mwanzo, ndipo Mungu unapofanya mwanzo. Pale ambapo akili za mwanadamu zimefika mwisho, ndipo Mungu unapofanya mwanzo. E Bwana, ni asubuhi ya leo tuko mahali hapa, nasi tunaikumbuka ahadi yako, nasi tunakumbuka ahadi yako e Bwana, nasi tunakumbuka ahadi yako katika maisha yetu e Bwana, katika kazi zetu e Bwana, katika biashara zetu e Bwana, katika ndoa zetu e Bwana, katika huduma zetu e Bwana. Sisi tunakumbuka ahadi yako. Ni kweli inawezekana mbele yetu kuna vita, ni kweli inawezekana mbele yetu kuna mabonde, ni kweli inawezekana mbele yetu kuna dhoruba, lakini umesema katika neno lako ya kwamba utakuwa pamoja nasi, utakuwa pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari e Bwana. Ahadi zako Mungu ni za kweli. Ahadi zako e Bwana ni za kweli. Wewe ni Mungu mwaminifu. Wewe ni Mungu mwaminifu. Ni Mungu usiyeacha watu wako. Ni Mungu ambaye unasikia maombi yetu. Ni Mungu ambaye unatukumbuka. Na asubuhi ya leo tukumbuke tena e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na muamini nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani ahadi zake kweli. Yesu, Yesu, Yesu na muamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani ahadi zake kweli. Tukae katika uwepo wa Mungu. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku nyingine, siku njema ambayo Bwana ameifanya kwa mikono yake, nasi tunaifurahia na kuishangilia. Nikukaribishe tena katika mwendelezo wa somo letu lenye kichwa kinachosema unapopita katika wakati mgumu ufanye nini? Unapopitia katika nyakati ngumu au katika mazingira magumu Ufanye nini? Nakumbuka ya kwamba tunaongozwa na kile kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3 mstari ule wa kwanza hadi mstari wa 8. Na kwa sababu ya muda sitalisoma neno hilo kwa sababu ni neno ambalo linatuongoza katika somo hili. Kwa hiyo kama jana haukuwepo, basi kwa muda wako unaweza ukasoma neno hilo ambalo ndio neno linalotuongoza katika somo letu. Lakini jambo la kwanza ambalo nilisema unapopitia katika wakati mgumu unapaswa ufanye nini? Jambo la kwanza nikasema usiruhusu mitazamo mibaya ya watu iathiri safari ya mafanikio yako. Jambo la pili nikasema jipe muda wa kutafakari zaidi, na unapojipa muda wa kutafakari zaidi inakusaidia kufanya maamuzi sahihi, kufanya maamuzi sahihi. Wengi waliopita kwenye nyakati ngumu walipokosa muda wa kutafakari katika kipindi walichokuwa wanakipitia, wakajikuta wanafanya maamuzi ambayo yamewagharimu katika maisha yao. Maana yake nini? Walifanya maamuzi yasiyo sahihi. Lakini jambo la tatu nikasema hakikisha unatafuta fundisho au funzo katika wakati mgumu unaopitia. Kila wakati mgumu ambao mwanadamu anaupitia, ndani yake huwa una fundisho, ndani yake una funzo. Kwa usikubali wakati mgumu ukapita kwenye maisha yako bila kujifunza, bila kupata funzo la wakati huo. Maana yake kama hautajua fundisho au kitu cha kujifunza katika wakati mgumu uliokuwa unaupitia, utajikuta unarudi kwenye makosa yale yale ambayo umefanya jana. Na nikakwambia wakati mwingine sisi tunapita kwenye wakati mgumu kwa sababu jana kuna mahali tulikosea, jana kuna vitu ambavyo tulivifanya havikuwa sahihi, tulipita kwenye njia ambazo sio sahihi, tulifanya makosa ambayo yalitupelekea tukaingia kwenye nyakati ngumu. Kwa hiyo kama hatutajua fundisho la wakati mgumu tuliokuwa tunaupitia, maana yake tutakuwa tunajikuta tunafanya makosa yale yale ambayo tuliyafanya jana. Sasa siku ya leo naomba niendelee kwa jambo lingine litakalokusaidia ambalo unatakiwa ulifanye wakati unapopita kwenye kipindi kigumu. Kwanza nataka ufahamu ya kwamba wakati mgumu huwa una tabia ya kuwaondoa watu uliowahi kuwa nao karibu. Wakati mgumu una tabia ya kuondoa watu waliopo karibu na wewe. Sasa kama wakati mgumu una tabia ya kuwaondoa watu walio karibu na wewe, wewe unatakiwa ufanye nini pale ambapo unaona mtu fulani alikuwa karibu yangu, kuna mtu alikuwa inawezekana rafiki yangu, kuna mtu inawezekana tulikuwa tunashirikiana katika mambo mengi, lakini lilipotokea gumu, huyu mtu akaniacha, huyu mtu akanikimbia, huyu mtu akanitupa. Je, yanapotokea mambo kama haya unatakiwa ufanye nini? Jambo kubwa ambalo unapaswa ulifanye unapokimbiwa na mtu aliyekuacha katika wakati mgumu, hautakiwi kumrudisha yule aliyekukimbia katika wakati mgumu. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, msubiri Mungu, kwa sababu kuna mtu mwingine ambaye Mungu atamleta katika maisha yako na atakusaidia, utavuka katika hiyo kipindi kigumu ambacho unakipitia. Nianze kulielezea lile jambo la kwanza ambalo nilikwambia kwamba usimrudishe mtu aliyekukimbia, mtu aliyekuacha katika wakati mgumu. Tusome kwa pamoja waraka wa kwanza wa Mtume Yohana sura ya 2 mstari ule wa 19. Waraka wa kwanza wa Mtume Yohana sura ya 2 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangalikuwa wa kwetu wangalikaa pamoja nasi, Lakini walitoka kwetu, lakini walitoka kwetu. Anamalizia anasema, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. Angalia maneno anayoyasema ya kwamba kwa sababu tulipokuwa katika shida, kwa sababu tulipokuwa katika matatizo, hawa watu tulikuwa pamoja nao kipindi ambacho hatukupata hayo matatizo. Inawezekana walikuwa wanatutia moyo sana. Inawezekana walikuwa wanazungumza maneno mazuri sana. Inawezekana walikuwa wanasema habari njema sana kwetu. Na kwa sababu walikuwa wanasema mambo mema kwetu, sisi tukawaamini ya kwamba hawa ni watu sahihi katika maisha yetu. Maana yake ni tukawaona hawa ni wenzetu, ndio maana tukawa nao karibu. Lakini tulipopita katika magumu, wale ambao tulifikiri ni wa kwetu wakatuacha na wakatukimbia. Sasa Mtume Yohana anasema nini? Anasema hao kwa sababu tulikuwa nao na wakatukimbia, anasema hawakuwa wa kwetu. Kama wangekuwa wa kwetu, wangebaki pamoja na sisi. Kwa hiyo jambo la kwanza, usimrudishe mtu aliyekukimbia katika kipindi kigumu unachokipitia, kwa sababu huyo hakuwa wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kama angekuwa wa kwako, maana yake nini? Angekuwa pamoja nawe katika kipindi kigumu unachokipitia, angevumilia mateso yako, angekutia moyo ili uvuke mahali hapo. Sasa nirudi kwenye lile jambo la pili, ya kwamba ukiona umekimbiwa, jambo la kwanza usimrudishe, lakini jambo la pili, msubiri Mungu atakuletea mtu wa kukutoa katika kipindi kigumu unachokipitia. Kwa nini? Utasoma kwa muda wako kitabu cha Injili ya Luka sura ya 10 kuanzia ule mstari wa 30 hadi mstari wa 42. Injili ya Luka sura ya 10 mstari wa 30 hadi ule mstari wa 42. Ukisoma neno la Mungu hapo utaona kitu kikubwa sana ambacho kitakushangaza. Kuna ndugu mmoja alivamiwa na wanyang'anyi wakamjeruhi, na yule ndugu alikuwa barabarani, amekaa mahali hapo barabarani, amejeruhika mahali hapo barabarani na anahitaji msaada kwa sababu alikuwa anapita kwenye kipindi kigumu. Lakini angalia Biblia inachosema ni kitu gani. Kuna watu walipita na hawakumsaidia. Walimuona yupo katika shida, hawakumsaidia. Walimuona yupo katika matatizo, hawakumsaidia. Lakini Biblia inamtambulisha mtu mmoja. Inasema kuna mtu alikuwa ni Msamaria mwema, akapita. Alipopita akamchukua, akazifunga jeraha zake na akamsaidia kwenye kile kipindi kigumu. Huyu mtu akapona na maisha yake akaendelea. Nina maana gani kukwambia hii? Watakapokukimbia, watakapokuacha katika kipindi kigumu, katika wakati wa mateso, katika dhoruba, msubiri Mungu, kwa sababu kuna mtu ambaye Mungu atamuinua na atakusaidia. Nami asubuhi ya leo acha nikuombee mahali hapa. Inawezekana unapita katika shida, inawezekana unapita katika mateso, inawezekana unapita katika dhoruba, inawezekana unapita katika mabonde, inawezekana ndani yako mazingira unayoyapitia ni mazingira magumu, na inawezekana kuna watu wa karibu kabisa wamekuacha, wamekutupa. Wengine uliwatazama kama marafiki, wengine uliona ni watu wako wa karibu, lakini wakakuacha. Na unapotazama unaumia, unasema hata huyo ameniacha, hata huyo amenitupa. Asubuhi ya leo nayo neno moja tu la kutia moyo ya kwamba msubiri Mungu, na kuna saa Bwana atakuinulia Msamaria mwema atakayekusaidia, atakayekuvusha, atakayekuinua. Zile ndoto ambazo unaona ya kwamba zimekufa, atasimama, atakutia moyo na safari yako itaendelea. Atasimama, atakwambia kwamba bado lipo tumaini. Nami nakuombea asubuhi ya leo, Mungu akuletee huyo mtu kwenye maisha yako. Mungu amlete huyo mtu kwenye maisha yako, Msamaria mwema atakayezifunga jeraha zako. Moyo ambao umevunjika, moyo ambao umekata tamaa, moyo ambao ndani yake una machozi, atakufuta machozi na safari itaendelea. Kwa hiyo unapoachwa, hakikisha ya kwamba unamwomba Mungu na Mungu atakuinulia huyo mtu. Alikaa pale chini, ndani yake ana majeraha, ndani yake ana maumivu. Kila mtu anapita anamtazama tu. Inawezekana nawe uko mahali hapa, kuna maeneo unayapitia na yale maeneo unayoyapitia ni maeneo magumu sana. Na inawezekana kuna watu wanakuona kabisa una shida fulani, kuna watu wanakuona kabisa una tatizo fulani, lakini wanakutazama, wanakupita.
Wala usikate tamaa. Yuko Msamaria mmoja ambaye Bwana atamleta kwenye maisha yako. Yuko Msamaria mwema mmoja ambaye Bwana atamleta kwenye maisha yako, na huyo atakusaidia, utatoka kwenye kipindi kigumu unachokipitia. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine kwa siku ya leo litakalo kusaidia unapokuwa unapitia magumu, ufanye nini? Jambo lingine, jitie moyo ya kwamba huo wakati uliokupata ni wakati wa mpito. Jitie moyo ya kwamba huo wakati unaoupitia ni wakati wa mpito. Ni wakati wa mpito. Na mimi wanawaambiaga watu, hata kama usiku utakuwa mrefu kwa namna gani, lakini kuna asubuhi itakayotokea tu. Hata kama kuna magumu ambayo yanaweza kukuandama kwenye maisha yako, lakini kuna muda Bwana atayaondoa hayo magumu. Hata kama kuna shida ambazo zinatokea katika maisha yako, lakini kuna saa Bwana ataziondoa hizo shida. Hata kama leo unapita kwenye jangwa, kuna saa Bwana atakutoa hapo kwenye jangwa. Hata kama leo unapita kwenye Misri, kwenye mateso, kwenye maumivu, lakini kuna Kanaani kwenye maisha yako. Nami asubuhi ya leo nasikia kumtia moyo mtu mmoja mahali hapa. Haijalishi lile pito anaolipitia, haijalishi yale magumu anayoyapitia, haijalishi ule wakati mgumu ambao anaopitia, lakini namwamini Mungu aliye hai, mwenye nguvu na uweza. Naye anasema asubuhi ya leo ya kwamba huo wakati ambao unaupitia ni wakati mfupi tu, huo wakati unapita. Hiko ni kipindi cha mpito, ni kipindi ambacho kinapita. Hizo shida zitapita, hayo mabonde yatapita, hiyo milima itapita, na kuna saa ya amani kwenye maisha yako. Nami acha nikutangazie ya kwamba kuna saa ambayo Bwana ataiondoa huzuni yako, kuna saa ambayo Bwana atazifunga jeraha zako, kuna saa ambayo Bwana atakufurahisha, kuna saa ambayo Bwana atakupa amani kwenye maisha yako. Haijalishi leo pale ulipo, lakini kuna saa ya Bwana ambayo atakayoifanya kwenye maisha yako. Haijalishi yale unayoyapitia, lakini kuna muda ambayo magumu yote unayoyapitia yataondoka kwenye maisha yako. Inawezekana leo unapita mahali pagumu, usivunjike moyo mahali hapo, usikate tamaa. Kuna muda Bwana atakusaidia, kuna saa Bwana atakutoa. Kwa hiyo unapopita kwenye magumu, jitie moyo. Inawezekana leo kweli unaniona kwenye mateso, lakini imani yangu mbele yangu kuna furaha. Inawezekana leo unaniona katika hali ngumu, lakini mbele yangu nina imani ya kwamba magumu yataondoka. Inawezekana unaniona ya kwamba nipo kwenye dhoruba, lakini ninajua ya kwamba kuna saa Yesu atakuja kwenye maisha yangu na ataituliza hiyo dhoruba. Nami nakuombea hiyo dhoruba ambayo inazingira maisha yako, hiyo dhoruba ambayo inazingira biashara yako, Bwana aitulize na maisha yako yakawe shwari katika jina la Yesu. Kwa nini ninakwambia haya? Usipoyafahamu mambo haya, utakuwa unapita kwenye kipindi kigumu na unakata tamaa. Niliwaambiaga watu mahali fulani, kuna watu wakipitiaga kwenye magumu wanavunjika moyo, lakini kuna watu wengine wakipita kwenye magumu wanavunja rekodi, na rekodi inaandikwa ya kwamba kuna mtu alipita kwenye gumu kubwa lakini akavuka mahali hapo. Nami nakuombea uwe miongoni mwa wale ambao watakaovunja rekodi, lakini usiwe miongoni mwa wale ambao watakaovunjika moyo. Usivunjike moyo hata kama unapita mahali pagumu, muamini Mungu ya kwamba ana nguvu za kutoa mahali hapo. Simama. Kama tunaweza kuimba wimbo ule, Bwana ndiye mchungaji wangu, praise, sitapungukiwa na kitu. Alafu tunapoimba ile chorus, hakika wema nazo fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Kuimba kwa kumaanisha, tuna dakika kama 10. Tunatamani tufanye maombi mahali hapa. Lakini ombi la leo natamani nikutie moyo ya kwamba sijui unapita kwenye kipindi cha namna gani, lakini yuko Bwana ambaye atakayeyaondoa hayo mapito unayoyapitia. Yuko Bwana ambaye atakayekuvusha mahali hapo. Yuko Bwana ambaye atakayekushika mkono. Inawezekana ndani yako una machozi, lakini yuko Bwana atakayeyafuta hayo machozi yako. Ndiyo Bwana. Hakika wema nazo fadhili fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika, hakika, wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Inawezekana pale ulipo kuna mambo ni magumu kwenye maisha yako, lakini asubuhi ya leo natamani upaze sauti yako, umwambie Bwana ya kwamba nisaidie kutoka katika kipindi kigumu unachokipitia. Inawezekana kuna magumu ambayo yamekuwa endelevu kwenye maisha yako, lakini ungana na maneno ya wimbo huu ambayo yanasema, Bwana Yesu yuko wapi mpenzi wangu rafiki? Mwambie Bwana ukiwa unamaanisha, Bwana Yesu uko wapi? Kwenye hili pito mwambie Baba uko wapi? Mwambie Baba uko wapi? Maana vita imekuwa kali, dhoruba imekuwa kali, mapito yamekuwa mengi. Mwambie Bwana Yesu uko wapi? Kama tunaweza kuimba wimbo kwa kifupi, waimbaji. Bwana Yesu yuko wapi mpenzi wangu rafiki? Na tunapoimba imba kwa kumaanisha kuna kitu Bwana anakifanya asubuhi ya leo. Kuna mtu mmoja ambaye anatolewa kwenye hiyo shida, kwenye hilo pito. Ndio. Bwana Yesu yuko wapi mpenzi wangu rafiki? Njia gani, njia gani amekwenda nitamwona roho yangu, roho yangu yajutishwa na dhambi na huzuni. Yesu mpenzi wangu mwema, namtafuta napaliza, napaliza sauti yangu, nalia wapi Yesu? Ndani mwangu, ndani mwangu sina raha mpaka nimuone. Mimi ningekuwa na mabawa Bwana, asubuhi ya leo sisi tunakuita mahali hapa. Mungu, hatuna mahali pengine pa kukimbilia. Ni wewe uliyemuuliza Petro ya kwamba je, na ninyi mnataka kuondoka? Je, na ninyi mnataka kwenda zenu? Lakini Petro anasema ya kwamba twende kwa nani wakati kwako kuna maneno ya uzima, e Bwana. Na asubuhi ya leo nasi hatuna mahali pengine pa kwenda. Twende kwa nani katika hili pito, e Bwana? Twende kwa nani katika hii dhoruba, e Bwana? Twende kwa nani katika haya matatizo, e Bwana? Twende kwa nani katika hii vita, e Bwana? Isipokuwa kwako kuna maneno ya uzima. Kwako kuna maneno ya uzima Yesu. Kwako kuna maneno ya uzima Yesu. Kwako kuna maneno ya uzima. Kwako kuna maneno ya uzima. Kwako kuna maneno ya uzima. Kwako kuna maneno ya uzima Yesu. Mtazame mama huyu katika hili pito, e Bwana. Mtazame katika hii changamoto, e Bwana. Ni nani awezaye kuyaondoa hayo magumu? Ni nani awezaye kumshindia katika hiyo vita? Aende kwa nani? Aende kwa nani? Aende kwa nani Baba? Aende kwa nani Baba isipokuwa kwako? Wewe ni Bwana, asubuhi ya leo ukamkumbuke. Asubuhi ya leo mtoe katika hiyo shida, e Bwana. Mtoe katika hilo pito, e Bwana. Mtoe katika hiyo vita, e Bwana. Ndio maana asubuhi ya leo tunaimba mahali hapa ya kwamba roho zetu zinakuita, na ni maombi yetu ya kwamba kwa njia ya nyimbo hizi, e Bwana, kwa njia ya neno lako, e Bwana Yesu, tokea maisha yetu. Yesu, tokea maisha yetu. Yesu, tokea maisha yetu. Yesu, tokea maisha yetu Baba. Mtokee mama huyu tena, mtokee baba huyu tena, e Bwana, katika hilo pito Baba, mkumbuke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hatuna mahali pengine pa kwenda, e Bwana. Inawezekana wengine wana mahali pa kukimbilia, lakini sisi twende kwa nani isipokuwa kwako, e Bwana? Bwana Yesu, wewe ndiye mpenzi wetu, rafiki, e Bwana. Kumbuka maisha yetu, e Bwana. Kumbuka maisha yetu, e Bwana. Kumbuka maisha yetu, e Bwana. Kumbuka maisha yetu Yesu, asubuhi ya leo tuguse, e Bwana, tuguse. Tunahitaji nguvu zako na uwezo wako, e Bwana, maana vita ni kali, vita ni kali Baba, mateso ni mengi Yesu, tukumbuke tena. Aondoa shida zote, maharibifu yote. Ndiyo Bwana, nikiona tabu nyingi anituliza, mimi nitafanya bidii sana kumtafuta popote, sitachoka kutembea mchana hata. Yesu, tutie nguvu e Bwana, tutie nguvu ili tusichoke njiani, tutie nguvu ili tusiishie njiani e Bwana. Tunatamani kuikaribia Kanaani na kuingia kuishi katika mafanikio yake. Tusaidie Bwana, tusiishie katika jangwa e Bwana. Tusaidie, tusaidie Bwana, tusaidie tusiishie katika jangwa. Tusaidie Yesu, tusiishie njiani. Tusaidie, tusaidie Bwana, tusiishie njiani. Tusaidie. Ondoa shida, ondoa shida Baba, ondoa shida. Kila mahangaiko yaondoe Bwana. Ondoa Baba asubuhi ya leo. Ondoa, tukumbuke tupo kwenye madhabahu yako asubuhi ya leo. Tukumbuke Bwana, tukumbuke tena. Tukumbuke Bwana. Ulimkumbuka Hana kwenye madhabahu na teso lake likaondoka na mapito yake yakaondoka. Baba, tupo kwenye madhabahu yako asubuhi ya leo, tukumbuke tena. Ondoa shida zetu.
Kila mahangaiko Baba yaondoe. Ndio ule mtuma nabii Isaya ukamwambia, nenda kwa wana wa Israeli waambie vita vyao vimekoma. Nao ni wanadamu, kuna mahali walichoka, walikata tamaa. Ashukuriwe Mungu, wewe ulikuja kuwatia moyo. Kuna watu wako mahali hapa wamekata tamaa hata ya kuendelea kuishi. Wengine wanaishi tu kwa sababu wewe Bwana wapo. Hao ni chochote kwenye maisha yao. Bwana, asubuhi ya leo wainue, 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 wainue tena e Bwana. Ndio, wainue tena waliokata tamaa, waliochoka wainue tena, waonyeshe ya kwamba iko Kanaani. Wasiumizwe na magumu ya Misri, wasiumizwe e Bwana na changamoto za jangwani, waonyeshe kwamba iko Kanaani kwa ajili ya maisha yao. Kwenye kazi za watu wako watokee tena, kwenye biashara zao watokee tena. Waguse Bwana asubuhi ya leo, nguvu yako itembee nao. Asante Yesu, maana kuna mtu unamtoa kwenye pito, kuna mtu unamtoa kwenye ile shida, kwenye ile dhoruba, anatoka, anatoka e Bwana, anatoka, anatoka. Iko nguvu kwenye hiyo vita, anashinda, anashinda e Bwana, unamuinua moyo uliopondeka e Bwana, unakutana nao asubuhi ya leo. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau, ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane maombi yangu, maombi ndiyo Bwana yafike kwako, moyo uliopondeka utadhara, ni kiu yangu, ni kiu yangu mimi, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane na, nifanye, nifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange, wakini tazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya ibada hii ya asubuhi ya leo. Nasi tunaamini ya kwamba maombi yetu yamefika kwako, na tunashuka kwenda nyumbani kwetu, kwenda kazini kwetu, ndani yetu tukiwa na amani, kama Ana alivyoshuka kwenda nyumbani kwake akiwa na amani. Na si tu amani, lakini yale tuliyoyaomba umeyajibu. Vita vyetu vimekoma, shida zetu zimekoma, mahangaiko yetu yamekoma. Na sasa Bwana utatuburudisha tena. Pokea sadaka za watu wako wanaokutolea katika madhabahu hii, na siku yao ya leo ikawe siku ya baraka na neema, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.